Ye, watu wa town, vipi habari za Tony mnazo? Ye, kama ulikuwa bado huna basi nakuletea kupitia Us TV. Na kama naitwa L7, jo Instagram at 7 official TZ, utakuwa umetisha zaidi na zaidi na zaidi wanangu sana, right? Yeah man. Habari ya mjini this time bana ni ngoma yake Diamond Platnumz Baba Lao. Ni ngoma mpya ambayo this time bana anafanya vizuri sana. Kila unapopita utasikia tu Baba Lao, Us TV Baba Lao, si ndivyo? 7 official pia ni Baba Lao. Of course ni ngoma ambayo mpaka kufikia hivi sasa na zaidi ya viewers milioni 1, na kila place ambayo utapita basi utasikia unamsikia Diamond Platnumz Baba Lao Baba Lao. Lakini wakati wa watu wakiendelea kufurahia ngoma yake Diamond Platnumz Baba Lao, usiku wa jana, Diamond Platnumz ameweza kutambulisha ngoma mpya kutoka kwa kinda dogo mchalia ambaye anafanya poa sana kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava this time. Namzungumzia Mbosso ambaye anajiita Mbosso Khan this time around. Bana, siku jana Mondi katambulisha ngoma yake Mbosso iliyofanywa na chini ya producer hatari zaidi Moko. Ni ngoma ambayo Mondi kasema ndo ngoma yake ambayo anaipenda zaidi, anaizimia zaidi, ina ujumbe mzito zaidi kwake na design kama amededicate kwa mtu fulani hivi ngoma hiyo ambayo naam mimi mwenyewe nimeikubali sana. Diamond Platnumz kampa sharo nyingi sana Mbosso, lakini pia Mbosso hakuacha kukaa nyuma sana, alijibu na kushukuru sana kwamba okay, shukrani sana bro Diamond Platnumz. Of course ngoma yake Mbosso nao pia this time ipo on air, try to kuifind, try kusikiliza, afu utakuja kufahamu kwamba ni kwa nini Mondi kasema kwamba ni ngoma ambayo anaikubali zaidi, ha? Yeah. Okay, fresh, njoo Instagram at Us TV itakuwa fresh zaidi. Njoo Us Media YouTube, lakini pia tufuate katika Facebook as Us Media, itakuwa umetisha zaidi na zaidi. Naitwa L7, njoo Instagram at 7 official TZ. Pia utakuwa umeua twenzetu wanangu, au sio? Mule mule hala.